Si malaika, yatupasa kushukuru. Tumshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa mema ametenda hapa nchini Kenya. Yeye ni mwanadamu kama sisi, wala si malaika, yatupasa kushukuru. Wanadamu tushukuru kwa kila jambo atendalo Mungu Baba anayo sababu. Wanadamu tushukuru kwa kila jambo atendalo Mungu Baba anayo sababu.
Uongozi si kitu rahisi, uongozi pasipo hekima ya Mungu ni kazi bure. Uongozi si kitu rahisi, uongozi pasipo hekima ya Mungu ni kazi bure.
Kwa hekima yake Mungu rais ametenda, barabara amejenga, wengi twafurahi. Kwa mashule, mahospitali ametenda, miradi mbalimbali ya alifanya. Kwa hekima yake Mungu rais ametenda, barabara amejenga, wengi twafurahia. Kwa mashule, mahospitali ametenda, miradi mbalimbali pia alifanya. Hongera Rais Uhuru Kenyatta kwa uongozi wako bora, shujaa wa maendeleo. Muigai Uhuru uendapo kustaafu, kumbukumbu umetuachia. Mungu akubariki.
Uongozi si kitu rahisi, uongozi pasipo hekima ya Mungu ni kazi bure. Uongozi si kitu rahisi, uongozi pasipo hekima ya Mungu ni kazi bure.
Wakenya ni wajibu wetu tena kumwomba Mungu Baba atupe kiongozi bora, kwa kuwa uongozi watoka kwa Mungu. Hekima na maarifa ampe atuongoze. Wakenya ni wajibu wetu tena kumwomba Mungu Baba atupe kiongozi bora, kwa kuwa uongozi watoka kwa Mungu. Hekima na maarifa ampe atuongoze. Nge acheni kulala, ni maendeleo twataka Kenya, nchi yetu isonge mbele, isonge mbele. Wabunge acheni kulala, ni maendeleo twataka Kenya, nchi yetu isonge mbele, isonge mbele.
Uongozi si kitu rahisi, uongozi pasipo hekima ya Mungu ni kazi bure. Uongozi si kitu rahisi, uongozi pasipo hekima ya Mungu ni kazi bure.
Raisi mtarajiwa, tunakusihi uzidi kuidumisha amani hapa nchini, upendo na umoja udumu daima hapa kwetu Kenya, nchi yenye baraka. Raisi mtarajiwa, tunakusihi uzidi kuidumisha amani hapa nchini, upendo na umoja udumu daima hapa kwetu Kenya, nchi yenye baraka. Ukabila, ufisadi tuache, tuungane Pamoja tujenge taifa letu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tushikane mikono tujenge taifa letu.
Uongozi si kitu rahisi, uongozi pasipo hekima ya Mungu ni kazi bure. Uongozi si kitu rahisi, uongozi pasipo hekima ya Mungu ni kazi bure.